Tukuyu Spring Water ni maji halisi yenye ladha murua yanayotiririka kutoka kwenye chemchem za safu za Mlima Rungwe. Ni maji yaliyoandaliwa na kuhifadhiwa kwa ubora wa hali ya juu. Yanapatikana kwa ujazo tofauti kwenye vifungashio madhubuti na kusafirishwa kwa watumiaji wote nchini. Kiwanda kipo kijiji cha Kibisi, kata ya Katumba, Tukuyu, pembezoni mwa safu za Mlima Rungwe, wilayani Rungwe mkoani Mbeya. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa nambari 0685 515 332, kwa barua pepe info@tukuyusprings.co.tz au kwa tovuti www.tukuyusprings.co.tz na kwa sanduku la posta 430 Tukuyu Rungwe Mbeya. Tukuyu Springs Water ni tulizo halisi la kiu yako.
Maji safi ya kunywa ya chemchem toka.
Majina naitwa Pudensiana Mbwiliza, ni mwenyekiti wa mtandao wa vijana tunaoishi na virusi vya ukimwi nchini Tanzania, lakini vile vile ni mjumbe wa bodi ya baraza la watu wanaoishi na virusi vya ukimwi. Mimi binafsi ninaishi na virusi vya ukimwi na ni kijana ambaye nimejiweka wazi, lakini naweza kusema kwa hali ilivyo ya maambukizi kwa hapa nchini Tanzania, wote tunajua kabisa kwamba kwa asilimia ya maambukizi vijana tunachangia zaidi ya asilimia kama 40, ambapo katika hiyo asilimia 40, asilimia 80 ni watoto wa kike, na mimi pia ni mtoto wa kike. Kwa hiyo napenda kuwaasa vijana wenzangu, especially vijana wa kike, wajitokeze kwa wingi, wapime afya zao. Lakini vile vile kitu kikubwa ambacho tunatakiwa kujua, unyanyapaa bado upo, lakini tunatakiwa kuendana nao. Maana yake isifanye tukafikiria unyanyapaa alafu tukasahau mpaka kwenda kupima kwa sababu ya kuhofia kwamba watu watatunyanyapaa. Na kitu kingine ninachoweza kusema ni kwamba pamoja kwamba kuna unyanyapaa mkubwa ambao unaendelea hivi sasa, lakini ni vyema kila mtu akichukua jukumu la kupambana nao, kwa sababu tukisubiri moja kwa moja mtu mwingine ndo aje apambane na unyanyapaa kwetu sisi vijana, sidhani kama itakuwa ni kitu sahihi. Lakini vile vile nawaasa vijana wenzangu wote kwa ujumla, tujitokeze, tupime, tuishi katika mifumo ambayo ni mizuri, ambayo tunaweza kuwaokoa vijana wengine. Hakuna mtu anapenda kuishi na maambukizi. Hata mimi mwenyewe ambaye naishi na maambukizi sifurahi kuishi na maambukizi, lakini kwa sababu ni kitu ambacho kimeshatokea, nafikiri sina budi kukubaliana nacho. Na kama nimekubaliana nacho, basi ni vyema nikajitahidi watu wengine wasiingie hapo, na wale ambao wameshaingia waishi katika mifumo ambayo ni sahihi, ili tuweze kuwa na taifa ambalo kila mtu atakuwa huru kwenye afya yake.
Wewe bado ni msichana mdogo na unavutia, labda changamoto unazokumbana nazo kwa wavulana kufuatafuata zikoje na unakabiliana nazo vipi?
Sawa, nashukuru. Lakini naweza kusema kwamba kwa upande wangu inawezekana isiwe ni changamoto kubwa, lakini kwa vijana wengi changamoto ambayo inajitokeza ni kwamba wengi wanaogopa kujiweka wazi kwa sababu wanahisi ukijiweka wazi hautoweza kupata mtu wa kuwa naye kwenye mahusiano. Lakini kwa upande wangu imekuwa ni tofauti. Ninapopata mtu wa kuwa naye kwenye mahusiano, najitahidi kumweka wazi ili kuweza kuisaidia jamii kwamba ijue kwamba unaweza kuwa na mahusiano na mtu ambaye hana maambukizi na bado mkapata watoto ambao hawana maambukizi. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinawezekana, watu wajitolee kupima afya zao, lakini vile vile kuishi katika mifumo ambayo ni sahihi.
Na kabla ya hapo, wewe mwenza wako ulimweleza labda baada kwamba sasa naishi na maambukizi?
Asante. Mimi mwenza wangu ni kweli haishi na maambukizi, ila mimi naishi na maambukizi na ameipokea kawaida, na tunaishi katika misingi ambayo tunajua kwamba sitakiwi kumwambukiza, na yeye anajua jinsi gani ya kunisaidia, aidha katika kunikumbusha kutumia dawa zangu, lakini vile vile katika kunisaidia katika baadhi ya vitu ambavyo vinakuwa kama changamoto kwenye hali yangu ya kuishi na maambukizi. Kwa hiyo na hasa vijana wenzangu, ukiingia kwenye mahusiano ni vyema basi ukamweka mwenzio wazi ili kumsaidia, basi usiwe sababu ya mwingine kupata maambukizi.
Kwa majina naitwa Leticia Morris, mwenyekiti wa Baraza la Watu Wanaoishi na Virusi vya Ukimwi Tanzania, NACOPHA. Tunapozungumzia habari ya NACOPHA, ni maana ni watu wote Tanzania ambao wana maambukizi ni wanachama wa baraza hilo la NACOPHA. Katika habari ambayo ni tatizo kubwa sana sasa hivi ni unyanyapaa. Unyanyapaa ni tishio kubwa sana kuliko hata virusi vya ukimwi na ukimwi, kwa sababu unyanyapaa huo umekuwa ukipelekea watu wengi sana wanashindwa kujitokeza kwenda kupima, na hasa wanaume. Wanaume nao imekuwa ni pasua kichwa kwa habari ya kutambua afya zao. Wengi wao wamekuwa wakitumia majibu ya wenza wao.
Mara anapokwenda kumwona amepima akaonekana ni mzima, anasema na yuko vizuri, lakini kumbe upo uwezekano wa mama kuwa vizuri lakini baba akawa mgonjwa, au baba akawa mzima mama akawa mgonjwa. Kwa hiyo kwa kuwa huwezi kumtambua mtu ambaye anaishi na virusi vya ukimwi, ni vema kila mmoja akaitambua afya yake. Na ndio maana sisi kama baraza la watu tunaoishi na virusi vya ukimwi tumejitoa muhanga katika kuwa mashujaa, kuwa wazi, kujitangaza ili watu wote waweze kuiga mfano kutoka kwetu kwamba kumbe kuishi na virusi vya ukimwi sio mwisho wa maisha. Na kirusi vya ukimwi katika mwili wa mwanadamu siku zote tunasema ni kama mpangaji. Mpangaji hawezi kunipangia mipango mimi mama mwenye nyumba. Itabidi mimi ndo niweze kudhibiti. Kwa hiyo watu wote au Tanzania nzima wanaoishi na virusi vya ukimwi na wasioishi na virusi vya ukimwi, wote kwa pamoja tunatakiwa kushikamana na kupambana na unyanyapaa ambao ni tishio katika nchi hii, ili tuweze kufikia malengo yetu ya kitaifa na kimataifa, yani 95 95 95. Sisi kama baraza kwa kweli, wadau wote wa maendeleo ambao wanahusika na mwitikio wa ukimwi hapa nchini, tunatamani sana kwa pamoja tungeungana, lakini pia kwa pamoja wanapokuja katika konga na katika wilaya, ni vema kabisa wakapitia kwenye konga zetu, yani baraza la watu wanaoishi na virusi vya ukimwi ngazi ya halmashauri, yani ngazi ya wilaya, ili waweze kufanya kazi kwa pamoja, kwa sababu ndio mfumo wetu kama baraza kwamba tunaanzia chini kabisa kwenye jamii, na jamii kule tunakuwa na vikundi wezeshi ambavyo ni vikundi vya watu wanaoishi na virusi vya ukimwi Tanzania. Kwa hiyo na wadau wengine wakipitia huko, basi kwa pamoja tutakuwa na takwimu ambazo ni sahihi, na kwa pamoja tutaweza kutokomeza unyanyapaa na kuwafanya watu wote waweze kutambua umuhimu wa kutambua afya yao mapema na umuhimu wa kuwa wafuasi wazuri wa dawa mara wanapokuwa wameanza dawa.